Bana, joto la mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara linazidi kupanda. Tunazungumzia mchezo wa mwisho ambao ndio unatamatisha ligi iweze kumalizika kwa msimu wa 2024-25 na mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga ambao wao ndio wenyeji wakiwakaribisha Wanalunya Simba Sports Club. Sasa leo ilikuwa inafanyika ile press conference ama match press conference, pre-match kwa ajili ya makocha wa timu zote mbili kuzungumza na wanahabari. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Young Africans walifika na wakazungumza, lakini baadaye tukabaki tunasubiri pale kuona kikosi cha Simba ama kocha wa Simba atafika pale kwa ajili ya kuzungumza na wanahabari, kuwajuza wana Simba nini kinakwenda kufuata, lakini hilo alikutokea. Baadaye afisa habari wa bodi ya ligi Kalimbo Emanda akatoa taarifa ya kwamba wana Runyas bwana hawajatokea, na hivyo jitihada za kuwatafuta zimefanyika, lakini hawajui nini ambacho kimewasibu. Sasa watu wameingia na mchecheto, maswali yamekuwa ni mengi, uchambuzi umekuwa ni mwingi kweli kweli, watu wakijiuliza kwamba huenda hata kesho timu isitokee kiwanjani, lakini pia labda nini ambacho kimewasibu, lakini kikanuni ikoje. Lakini usisahau pia waamuzi wa mchezo huo ni kutoka nchini Misri, ni wageni, tunazungumzia Waarabu ndio watakao chezesha mchezo huo. Pia wachambuzi wadau wametofautiana kwa maoni baada ya kuona bodi ya ligi wametetea waamuzi hao, lakini watu wamekwenda mbali zaidi, wanaulizana kwamba endapo kitokea waamuzi hawa wakavulunda, kama kwa sababu wao ni binadamu kama vile kina Kayoko, kina Frank Komba na wengineo, ikitokea wakavulunda wanaadhibiwa na nani? Ni bodi ya ligi ama watakwenda kuadhibiwa na bodi yao ya ligi ya kule kwao nchini Misri? Lakini mimi nikaona nisiwe mzungumzaji sana, sifahamu mengi, kwa hiyo niwatafute wachambuzi. Naitwa Rashid Kasim, ikabidi nifunge safari mpaka zilipo studio za Salamba TV. Nazungumza na Dominic Salamba, mchambuzi jadidi ambaye amenyoka kweli kweli, na tumsikilize uchambuzi wake, atatuambia na tutamuelewa kufuatia hiki ambako ama hii scenario. Lakini Simba vipi, ni mtego kwa Yanga? Tutamsikiliza hapa Dominic Salamba. Sasa mimi nakukaribisha ufuatilie mazungumzo yetu. Dominic Salamba bana, habari za wakati huu na nikujulie tu hali yako vipi mzee?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Sawa, sisi tumefunga safari mpaka huko kwako kutaka kujua kuwajuza wa Tanzania na mashabiki wa soka, kwa sababu mpo kwa ajili ya kutoa huduma kama ambavyo zinatolewa huduma zingine, hata huduma za kiroho. Sasa hii ni huduma ya mpira bwana. Kwenye pre-match conference leo tunaona wanalunyas bwana mnyama Simba wao kwa upande wao hawakutokea. Mimi nataka nianze na wewe kama mchambuzi, baada ya kuliona hilo, wewe una kipi labda cha kuzungumza kama mchambuzi baada ya kuona timu kama timu, tena ni timu kubwa na si tukio tutasema kwamba ni la kawaida, lakini hawakutokea na ni mchezo mkubwa wa dabi, lakini sio dabi tu, mchezo ambao mshindi ndiye atakuwa bingwa wa ligi hii kwa msimu.
Nafikiri ni tukio ambalo halikubaliki kwa maana ya kikanuni, ni tukio ambalo ukiliangalia linakwenda kinyume na kanuni, na nafikiri na hata wao wenyewe wanajua, lakini wameshaangalia, usipokwenda kwenye mkutano wa wanahabari, usipokwenda kwenye pre-match meeting, kuna adhabu zake ambazo unaweza ukazipata. Na mimi nafikiri kubwa ni kutaka kuendelea kutoa attention kwa mashabiki wao, waamini kwamba hakuna mchezo, ili washindwe kuwa sehemu ya kuweza kushuhudia hiyo dabi, na wasipokuwa sehemu ya kushuhudia dabi, maana yake watakwenda kuathiri kwa maana ya mchezo kwenye sehemu ya mapato ya watu ambao watakuwa wameingia kiwanjani, na pengine opponent wake ashindwe kupata kile ambacho alikuwa anakitarajia. Hiyo ndio mimi kwa upande wangu ninachokiangalia, lakini kwa maana ya mchezo wenyewe bado wana nafasi ya kuweza kucheza, kwa sababu hatukuona baada ya kubadilisha tarehe kutoka tarehe 15 kwenda tarehe 25, hatukuona official letter yoyote ya kuclaim au kuuliza jambo lolote zaidi tu kuona mashabiki wakizungumza mitaani bila kuwa na any document. Maana yake uongozi uliweza kuaccept, lakini hata baada ya hapo waweza kuona mechi yao dhidi ya Kagera Sugar, kuna baadhi ya nyota waliweza kupumzishwa kwa maana kwamba walikuwa wanawaandaa kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kuna dalili zote za mchezo kuweza kufanyika, lakini Simba ameshindwa kutoa ushirikiano, kwa sababu kama angeenda kwa match meeting, maana yake ilikuwa tayari anatoa alert kwamba kesho ataingiza timu na mashabiki wake, kwa sababu timu yao wanaipenda, wangeweza kwenda kwa wingi na kuweza kuisaidia Yanga kuweza kupata kile ambacho wao hawatamani Yanga waweze kupata.
Sawa, mimi nimepitia baadhi ya maoni ya wachambuzi, lakini pia nimesoma, nimeona taarifa ya kwamba Simba wao walikuwa wamepanga kwenda na wachezaji 8 kiwanjani. Hizi taarifa nazo zilikuwa zimesambaa kwamba walikuwa wamepanga kwenda na wachezaji 8 kiwanjani, kwamba baada ya mchezo wawili wataumia, wabaki wachezaji 6, kikanuni mchezo hautaendelea. Zimekuwa kama ni mind game hii, labda maneno kama haya ambayo yanakuwa yanaonekana na yanasambaa huko, na Simba kama ambavyo unaona hawajatokea kwenye mchezo. Kitaalam kama mchambuzi, kuna namna inaweza kuathiri Young Africans tukiondoa ubora wao wa kiwanjani na mazoezi ambayo wameyafanya kwa muda mrefu?
Kama ambavyo umeweza kuzungumza ni mind game, lakini pia ni mechi ambazo kila mtu anakuwa anataka Awe sehemu ya kuweza kuizungumzia. Sifikiri kama ni ina logic, kwa sababu kama una point 78 mwenzako point 79 na unakwenda kiwanjani unapeleka watu 8 ili upate nini? Unaona, kwenye kitu ambacho kinakuwa hakina mantiki. Lakini pia ukiangalia sioni kwamba wana sababu ya kufanya hivyo. Kama ongeza kufanya hivyo, maana yake kama mchezo ulikuwa hauhitaji toka mwanzo ongeza kuzungumza. Mbona wenzao walizungumza kwamba mechi imeahirishwa, tutaweza kucheza mechi yetu mpaka 1 2 3 4 viweze kutokea. Kwa hiyo nafikiri ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzika kwa kuweza kuibua hisia na kuibua wasiwasi kwa watu, lakini ninachokiamini ni kwamba wamejiandaa na ni timu kubwa ambayo ishashiriki michuano mikubwa ya Afrika mpaka ngazi ya fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanajua thamani ya hii michezo, lakini kuweza kupata taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo naamini kwamba kesho wataingia kiwanjani na watakwenda kushindana na matokeo yatakwenda kuamua.
Sawa, ni mchezo wa mshindi atakayeibuka na ubingwa kwenye atakayeibuka mshindi kwenye mchezo huo ndiye atakuwa bingwa wa ligi kuu kwa msimu huu 2024-25. Labda sasa kwa uchambuzi wako kwa dakika kadhaa hapa kidogo kwa faida ya mtazamaji, unautazama utakuwa mchezo wa namna gani kwa vikosi vyote vilivyo viwili na umezitazama toka mwanzoni mwa msimu timu hizi?
Nafikiri yani pressure au ugumu wa mchezo unakwenda kwenye result ya mchezo husika. Kwa maana kama ulivyozungumza, Yanga na point 79, Simba point 78, utofauti wa alama moja, mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba akishinda manake obviously anakuwa ni bingwa msimu huu kwa maana 2025. Yanga akitoka sare anakuwa ni bingwa pia akishinda. Kwa hiyo iko chenyewe tu tayari kinakwenda kuongeza joto na ile homa ya mchezo husika, kwa maana kwamba kila mmoja anaamini kwamba ni mechi ambayo unatakiwa ushinde, hasa kwa Yanga au upate sare. Kwa hiyo itakwenda kuamsha pressure na kuongeza umakini na kufanya watu waweze kujitoa. Lakini ukija kwenye maana ya vikosi tokea mwanzo wa msimu, nitakwambia kwamba bado Yanga ana advantage, kwa maana kwamba kikosi chao kina ubora zaidi kuliko kikosi cha Simba, na hii iko obvious. Na Simba walikuwa wanapambana kutengeneza timu, wamefikia katika hatua hii, na leo nilikuwa nasoma baadhi ya comments, alikuwa anaongea miongoni mwa watu wa benchi la ufundi. Msimu uliopita walikuwa na pointi 63, sijui msimu huu wamepanda mpaka pointi 78. Kwa hiyo kuna improvement ambayo wameweza kuifanya, wameingia finali. Kwa kuna kitu wamekitengeneza, lakini bado hawajafikia kwenye ubora ambao wenzao wako nao. Lakini kwa sababu ni mechi kubwa, siku zote mchezaji yoyote anapenda kucheza kwa mechi kubwa. Kwa hiyo hata ukiangalia ubora ambao pengine anakuwa nao Kibu kwa mechi ya kawaida au Jinchezi ya Wa au Mpanzu au Hamza, hauwezi kuwa sawa na mechi ya dabi. Kwa hiyo watu watakuwa wanaingia wakijitoa na kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na mazingira ya mchezo wenyewe, lakini kwa maana ya quality bado Yanga wana quality kubwa kuliko Simba.
Sawa, kwenye uchambuzi wako na kwa namna ambavyo tumeona labda ukimya huu wa Simba mpaka kufikia siku yenyewe ya mchezo, tunaona mchezo ni kesho, lakini wao walikuwa kimya kwa muda mrefu. Hii huenda labda kama inamwathiri mpinzani kwa maana ya Yanga.
Nishakwambia Yanga ni timu kubwa pia, anajua nini anachokifanya na wanafahamu, na timu zote ziko mjini, kila mmoja ana mashushushu yake. Kwa hiyo Yanga wanachofanya wao ni kujiandaa, kwa sababu whether aje au asije, kila lazima waende kiwanjani ili wakafanye taratibu za mchezo. Unaambiwa ni bora useme Mungu yupo alafu uende usimkute kuliko useme Mungu hayupo alafu unaenda unamkuta. Kwa hiyo Yanga yeye lazima ajiandae na mchezo, kwa maana ya kwamba kitu pekee ambacho kitakwenda kuamua mchezo upo au kutokuwepo ni kiwanjani, na baada ya muda kufanya nini umefika. Kwa hiyo walianza maandalizi mapema toka kipindi kile ambacho walikuwa wanazungumza kwamba hawachezi mpaka zile demand zao ziweze kutimizwa, walikuwa wanajiandaa mazoezi wakiwa pale Avic. Kwa hiyo naamini kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo na chochote kitakachotokea hakiwezi kuwaathiri.
Mchezo wa mwisho wa Simba na Yanga tunakumbuka Yanga alishinda kwa goli 1-0, ndio mchezo ambao mimi nakumbuka, mchezo ambao ulizua maneno mengi sana ikiwemo mzee Crescentius Magoli mpaka aliandika kwenye peji yake, watu wakamshukia sana kwamba Kamara anakuita mara tatu na nini. Ile mechi ilikuwa na maneno mengi sana, mwamuzi alikuwa Kayoko ndo alichezesha. Huo ndo ulikuwa mchezo wa mwisho kwa tazama Simba na Yanga. Kwa namna ambavyo umeona sasa Simba, namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanaingia kwenye mchezo, kwa unavyodhani wataingia na tempa ipi ikizingatiwa ni mchezo ambao mshindi ndio anakuwa bingwa wa ligi?
Simba lazima waingie kwa tempa ya juu, kwa sababu option yao ni moja tu ya kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo huwezi ukasema unapata ushindi huku ukiwa umekaa nyuma huko aggressive, hakiwezi kutokea. Kwa hiyo lazima ucheze, uende na uweze kuja kuzuia. Lakini pia wataingia wakiwa wanajua mashabiki wao wamechoka kufungwa na Yanga. Washafungwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba angetamani ili jambo liweze kuisha na kupinduka, na hamna mtu mwingine wa kuweza kulifanya isipokuwa ni wao. Kwa hiyo wataingia wakijua kama mashabiki wao kitu pekee ambacho watakifurahia ni kuona timu yao inakwenda kufuta huo uteja mara 4 mfululizo, lakini pia kuweza kuchukua bingwa, kwa sababu wamekaa misimu mitatu bila kuwa na kombe lolote ambalo wako nalo. Ukiangalia hata msimu huu makombe yote wameweza kuyakosa. Kwa hiyo ni kitu ambacho watakuwa wanaingia kujaribu kwenda kurudisha furaha kwa mashabiki wao ili kwenda kujiandaa na msimu unaokuja. Kwa hiyo sitegemee kwenda kuona wakiingia wakiwa nyuma, wataingia kwenda kupambana wakijua kwamba sawa nakuta timu bora, lakini huwezi kupata matokeo bila kushambulia, bila kucheza, bila kushinda.
Sawa, tayari hapo nimekuelewa, lakini tumeshuhudia mashabiki wa Simba wenyewe ni toka mwanzo ni kama wameukatia tamaa huu mchezo. Wapo wanaotamani kabisa, tunazungumza nao, hawatamani kuona huu mchezo unachezwa. Kitaalamu nyinyi kama wachambuzi mnasema shabiki pia ni mchezaji wa 12 kiwanjani, maanake ni ana umuhimu. Kama Simba inakwenda kuwakosa baadhi ya mashabiki wake wengi ambao wameshaamua, wanasema wataangalia tu kwenye TV, wengine wakitamani mchezo usiwepo, ina madhara kiasi gani kwa timu? Na je, labda kuna namna yote inaweza kaiathiri timu yao?
Nafikiri athari itakwenda kutokea ni kwa Yanga kuweza kukosa mapato, lakini sio kwamba kitu kingine. Tushajua mashabiki wa Tanzania ukiwaangalia, hata kama wakijaa ni watu ambao wanashangilia kwenye moment, sio watu ambao wanakuwa wana athari kwenye mchezo.
Kwamba hata wangejaa.
Hata wakijaa goli kifungwa ligi bado fresh. Wakianza kushambuliwa wote kimya. Kwa hiyo sasa ina athari gani? Kwa hiyo mimi nafikiri effect pengine ni kwamba watakosa kiwanjani, kwa hiyo watakwenda kupunguza mapato ambayo Yanga itakiwa kuweza kuyapata. Kinyume na hapa ni kawaida tu, sio mashabiki ambao pengine kama wa maeneo mengine dakika zote 90 wanakuwa wanaanikiza whether timu imefungwa au inaongoza. Timu nyingine ukienda huko mtu kaa chuma tano bado anaendelea kushangilia. Lakini kwa sisi hapa timu tukianza kuelemewa, watu wanakaa kimya, wanageukiana, vinaanza vigenge na kuanza kulaumu na kushutumu, hawahangaiki na mpira. Kwa hiyo binafsi nafikiri sioni hiyo shabiki wa 12 ikiwa ina nguvu sana katika mchezo wa kesho, mchezo mingi ya Tanzania, rather than tu pengine uwanja tu uonekane umejaa na umtishe mgeni, lakini kwa maana makelele bado hatuko katika level nzuri.
Sawa bana, Mwalimu Miloud Hamdi toka amekiongoza kikosi cha Yanga amekiongoza vizuri kwenye ushindi kwenye michezo mingi, lakini hata kocha Fadlu Davids namna ambavyo amekutana na Yanga amepoteza mara zote. Kwa manake swali langu lilikuwa endapo Simba watashindwa kuutoa ubingwa kwa msimu huu na juhudi zao zote ambazo wamezifanya, tunaona wamecheza mpaka fainali, watakuwa wamefeli kwa upande wako?
Nafikiri kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho, wakifungwa na Yanga na kukosa ubingwa kwao sio kufeli, kwa sababu Yanga bado ni bora kuliko wao. Kwa hiyo tu utaangalia tu ile extent ya kupoteza ni kiasi gani, hiyo ndio kitu kingine. Na nafikiri hata wao ndo wanaingia wakiwa na tahadhari kubwa kuliko Yanga kutokana na ubora. Yaani leo uwezo ukachukua Simba na Yanga afu ukaziweka katikati ukasema ni 50 kwa 50, hapana. Yanga kuna kitu ambacho wamezidi. Kwa hiyo kikubwa cha kuangalia ndio kama ambavyo nilikuwa nakwambia, nilisikia baadhi ya mmoja ambaye kwa benchi la ufundi akizungumzia takwimu kwamba msimu uliopita tulikuwa tuko hapa, msimu uliofika hapa. Kwa hiyo kuna improvement ambayo wameweza kuifanya kucompare msimu uliopita na msimu huu, lakini bado haijafikia kwenye level ambayo wenzao wapo. Kwa hiyo kuwa tu katika nafasi ya pili, manake msimu uliopita ulikuwa nafasi ya tatu. Tayari wamesogea kutoka nafasi ya tatu mpaka nafasi ya pili. Msimu uliopita hawakufika hatua ya nusu finali, sasa wamefika mpaka hatua ya finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafikiri kuna improvement ambayo wameweza kuifanya, lakini pia msimu huu wanaweza kwenda kutoa mfungaji bora wa ligi na pengine hata MVP kutokana na mazingira ambayo yapo, lakini pia wanakwenda kutoa golikipa bora kutokana na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo wame improve ambayo ukisema sasa leo uanze kumhukumu mwalimu kisa kafungwa na Yanga itakuwa unamtupia dhambi ambazo hazimuhusu, kwa sababu kufungwa na Yanga au kukosa ubingwa dhidi ya Yanga, Yanga bado ameendelea kuwa bora. Kwa hiyo utakuja kumhukumu mpaka siku ambayo mtakuwa mna ubora unaofanana. Hapo ndio utaenda kuangalia ubora wa mwalimu.
Tukimalizia kwenye engo hiyo, Yanga wao baada ya kukosa baada ya kushindwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu huu, ubora ambao wamekuwa nao kwenye ligi toka mwanzoni, wao ndio mabingwa watetezi, wamemfunga Simba mara 4 mfululizo. Endapo itatokea labda wakafungwa, Yanga wakafungwa na Simba, kwao itakuwa ni sawasawa tu na sahihi, kwa sababu wamekusha shinda mara 4 mfululizo dhidi ya Simba. Ama unaona wao ndio watakuwa wenye hasara kubwa endapo itatokea Simba akalibeba ile kombe?
Wao ndio watakuwa wenye hasara kwa sababu kwa uwekezaji walioufanya, kikosi walichonacho, ubora walionao, ukienda kufungwa lazima maswali yaweze kuwa mengi kwamba kwa nini umeweza kupoteza. Kwa hiyo na hata nyuma nishazungumza kwamba Yanga akipoteza ubingwa wote wa ndani ni jambo la wao wenyewe kukaa na kujadiliana. Yaani there is no excuse. Yaani uwezo kusema pengine kwa sababu hii, hapana, kwa sababu ubora walionao unaakisi mafanikio yote ya ndani. Kwa hiyo kama ikitokea wanapoteza, maana yake itakuwa wamepoteza kitu kikubwa na kuna haja ya kuweza kudiscuss na kuweza kujishauri wapi walikofeli, kwa sababu hawana sababu ya kupoteza. Kwa binafsi nafikiri kwamba kwa ubora walionao unaakisi mafanikio katika mchezo, na kama ikitokea mpoteza itabidi tuwaonyeshe kidole na kuweza kuwashangaa, lakini Simba akifungwa hatuwezi kuwashangaa.